Shukrani sufufu kwa mpenzi mtazamaji wa Mbarikiwa TV. Natumai u buheri wa afya na unatupata kwa njia ambayo ni shwari kabisa. Leo katika swali letu balagha tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata fedha?
Moa.
Swali la usikwende mbali kwa sababu tunazama katika mtaa mbalimbali, ili tukirudi tutakuwa unapata majibu tofauti tofauti. Tekea pale pale, niite Elikana Mwanzo. Naam kaka, tumepata pia uko sawa sawa hapa kweli kweli. Jambo, hujambo kaka?
Niko salama kabisa.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Brian saa Nature Msabu sababu na mwaga lecture yani.
Pull up, pull up.
Naitwa Brian saa Nature Msabu sababu na mwaga lecture yani.
Jesu!
Hiyo Kiswahili ama Kizungu?
Kiswahili hiyo lakini imechanganyikana na Kizungu polepole. Jina langu naitwa Liwata nimegua bata biwacheko pakopa silipia.
Hiyo jina yote,
Get out of here, man.
Jina langu naitwa Liwata nimegua bata biwacheko pakopa silipia.
hiyo jina yote ni yako?
Ndio hiyo sasa.
Naam, kando na hayo basi nimeona kwamba umevalia kofia imeangalia kando kama wewe msanii ama vipi?
Ah, msanii kidogo tunajaribu lakini ni hivyo hivyo tu.
Msanii wa nyimbo za Injili ama nyimbo gani?
Unachanganya zote bora tu hela bana.
Unachanganya zote.
Eh, bora pesa.
Kwa hivyo wewe ni msanii msanifu.
Ndio manake.
Kwa hivyo kaka, tukashukuru sana, lakini tuko na SwaliBalagha ambayo tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Eh, hapo nategemea ni kiungo gani. Unajua kuna viungo zingine ziko kwa mwili lakini hazina kazi mingi sana.
Kama gani?
Kama masikio sasa, masikio ni mashimo tu ndio nataka. Mimi nakata masikio pande hii nabaki hiyo mashimo tu peke yake.
Jesus is Lord.
Peke yake.
Kwa hivyo tuseme kwamba wewe ukipata nafasi ya kuuza masikio, wewe unasayauza,
Haya kabisa, wachukue waende nayo. Nibakishie tu.
alafu ufanyie shughuli zako.
Eh, si ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo unasema kwamba wewe ukipata mteja tu wa kununua masikio, wewe masikio unayauza, ukafanyia nini?
Kabisa. Ah, si pesa nikajiendeleze mbele mbele. Kama una masikio yote na una kitu ina maana gani bana?
Kwa hivyo unaona kwamba hiyo kwako haina umuhimu sana, hilo shimo ndio sawa, alafu ubaki kama mburukenge.
Haina umuhimu sana. Ndio shimo ndio muhimu tu. Ndio maanake.
Naam, hiyo umechangia sasa, lakini jamaa, hujambo?
Fundi wa kufuli.
Si jambo.
Wali gani?
Mzuri sana.
Naona nikikuangalia si wewe mchungaji ama vipi?
Mimi ni mchungaji.
Wewe ni mchungaji. Na kazi gani unafanya hapa?
Na nafanya kazi ya kutengeneza kufuli na funguo na pia ignition switches.
Okay, hiyo ni shukrani kabisa. Tuko na SwaliBalagha katika kipindi chetu, tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili ili ukaweze kupata mali?
La, la hasha, siwezi kubali kuuza kiungo changu cha mwili hata kidogo.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu hiyo ni kuasi neno la mama.
Kwa hivyo haifai uuze kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali.
Haistahili kamwe, kwa sababu utakuwa umeasi neno la Mungu.
Na ikiwa kwamba labda maisha yamekusonga vile wakati huu mambo yamekuwa magumu kabisa, alafu upate kwamba kama kuna nyingine wanauza madole, unauza kidole, basi ukapata milioni 1, maisha yako itakuwa sawa. Utaweza kubali hiyo?
Hapana, siwezi badilisha uhai wangu na kitu yoyote ile.
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba kiungo cha mwili chako hata ukose chochote huwezi ukauza.
Siwezi kubali kamwe.
Kumbusha majina yako. Jina lako nani baba?
Jina langu ni Eliud Gojiri.
Asante sana Bwana Eliud Ngunjiri kwa kujaribu kujibu swali letu. Tumeshukuru sana.
Haya, karibu.
Wakati mwema.
Okay, sawa.
Pita pita zetu tumemkuta dada yuko hapa. Dada, hujambo?
Sijambo, niko salama nashukuru.
Uhali gani? Unaitwa nani wewe?
Mildred.
Unaitwa Mildred.
Yeah.
Naona unashughulika na kuuza tikiti maji pamoja na pineapple, si inaitwaje kwa Kiswahili, lakini pineapple na pamoja na tikiti maji.
Yeah.
Kwa hivyo unawajali sana wananchi kuhakikisha kwamba wako na afya ambayo ni nzuri.
Eh, eh,
Basi dada Mildred, tuko na swali ambayo tunauliza, je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata fedha?
yes. Siwezi, siwezi kubali.
Huwezi kubali? Kwa nini gani? Unaona tu wewe huwezi kubali kuuza mkono upate milioni 1 ununue shamba?
Siwezi, nibaki kiwete siwezi.
Hauwezi kubali.
Eh,
Na kuna vifaa zingine kama kuuza figo. Figo unajua haionekani. Wakati unatoa figo yako ukauze milioni 2 alafu ukanunue ukafanyie ile maendeleo ambayo unataka, huwezi kubali.
siwezi kubali.
Unasema afadhali hata kama ukiwa maskini ufe maskini hivyo.
Wacha nikufe hivyo na viungo vyangu.
Tumefikia jamaa mwingine hapa. Jamaa yuko sawa sawa, kavalia kofia kwa ajili ya kujizuia mambo ya jua, miale ya jua. Kaka, hujambo?
Sijambo.
Uhali gani?
Nzuri fiti.
Uko mzuri, fiti kabisa, fiti fiti fiti. Fitting, yani kwa Kiswahili kwa Kizungu pamoja unasema kwamba mambo iko sawa sawa.
Iko sawa sawa kabisa.
Nimeshukuru kuona kama unachapa kazi sawa sawa.
Ndio.
Unaitwa nani wewe?
Mi naitwa Kama.
Unaitwa Kama. Kama ndio mwisho, kama kwa urefu inaitwa kama kamaliza ama ka?
Yaani as in Kennedy Kamau.
Oh, Kennedy Kamau. Wewe ni mwendesha boda boda.
Ndio hiyo.
Nimeshukuru sana kwa kujituma kwako.
Sawa sawa.
Basi tuko na swali ambalo tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Ai, ngori ngori hiyo.
Unasema hiyo ni ngori.
Ai, ni ngori sana.
Ngori inamaanisha kwamba ni mbaya, yaani hauwezi kubali.
Ai, siwezi kubali kabisa.
Kwa hivyo tuseme kwamba kwa sababu gani umeamua kwamba uwezi ukauza kiungo chako cha mwili, labda kama maisha yamekusonga, useme kwamba uuze labda madole uweze kupata labda milioni 2 uweze kufanya shughuli zako?
Acha iruke hiyo. Wapi? Hiyo siwezi uza hiyo.
Uwezi uuza hata dole.
Ai, hapana. Hiyo siwezi jaribu.
Unasema hata hali ikuwe ngumu namna gani, wewe utabaki na viungo zako zote,
Bana, ili hali ni dedi.
afadhali ukufe, lakini uwezi uza kiungo.
Siwezi jaribu hiyo sasa.
Naam, shukrani kabisa kaka kwa kuchangia swali letu.
Ndio hiyo si.
Wakati mwema.
Na pia nami.
Naam, katika tembea tembea zetu tumefika hapa, tumepata dada anauza peremende, anauza pipi, anauza soda, anauza sijui vitu gani, vitafunio, vitu vingi sana. Dada amejituma kweli kweli. Dada, hujambo?
Jambo.
Hali gani?
Nzuri.
Uko salama, si ndio?
Mm.
Basi waitwa nani wewe?
Irene.
Unaitwa Irene, lakini utaongea sauti kidogo juu ndiposa wengine wakaweza kusikia. Unaitwa nani?
Irene.
Unaitwa Irene.
Mm.
Basi Irene, tulikuwa nauliza swali kwamba unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Hapana.
Huwezi kubali kuuza kiungo cha mwili ili ukaweza kupata mali. Kwa sababu gani?
Siwezi. Kwa sababu mi nimetosheka na siwezi taka kuuza kitu ingine.
Umesema ile pesa ama ile mali uko nayo wewe umetosheka nayo.
Nimetosheka.
Kwa hivyo huwezi amua kwamba ukaweze kuuza viungo za mwili ili ukaweze kujinufaisha.
Siwezi.
Okay. Shukrani kabisa dada kwa kuchangia swali letu. Wakati mwema. Naam, nikampata dada hapa, dada akasimama, dada yuko sawa sawa. Dada, hujambo?
Jambo sana, niko hali poa sana.
Uko hali gani? Uko hali poa poa poa. Unaitwa nani?
Naitwa Maureen.
Unaitwa Maureen.
Mm.
Nimeona hii ni maeneo yako ya kazi.
Eh,
Ni kazi gani haswa unayoshughulika nayo?
nashughulika na ya kazi ya kuchoma samaki.
Unachoma samaki. Kwa hivyo tuseme kwamba tukitoka hapa samaki sisi tunaipata tunakula tukienda.
Mm. Kabisa.
Naam, sasa tuko na swali ya Irene. Nauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Siwezi kubali.
Huwezi kubali.
Eh.
Kwa sababu gani?
Sikubali juu Mungu kama alikuumba ukuwe hivyo, sio lazima, sio vizuri utoe kenye ulipata mwili yako juu ya kupata mwili ingine mpaka ureplace ni ngumu sana. Hautapata ingine kama yenye Mungu amekupea.
O, tuseme kwamba mwili Mungu ndiye alikupatia.
Eh,
Kwa hivyo hauwezi ukachukua mwili wako ukauza kipande kimoja ili ukaweza kupata mali.
siwezi.
Mungu anaweza kuuliza hiyo siku kwamba kipande kimoja kinaenda wapi?
Hakuna vile utajibu.
Hakuna jibu.
Eh,
Basi unasema wewe umekataa katakata, uwezi ukauza kiungo cha mwili.
siwezi kubali.
Hata hela, hata maisha ikusukume namna gani, wewe uwezi.
Siwezi
Okay, nimeshukuru sana Irene kwa kuchangia swali letu.
kabisa. Asante.
Wakati mwema.
Amen.
Hata ndugu mwingine hapa amemakinika kweli kweli katika shughuli za kila siku za kusaka unga. Ndugu, hujambo?
Jambo sana, kwa salama kabisa.
Uko salama salimini? Unaitwa nani?
Ninaitwa Aine Anemba.
Unaitwa Ainea Anemba. Naam, Ainea. Tuko we kwanza unauza bidhaa hapa za mkono wa pili,
Za mkono wa piani second hand.
second hand. Hizi shughuli ni nzuri sana. Kwa hivyo tuko na SwaliBalagha ambayo tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Huwezi kamwe, sababu hiyo nayo nitakuwa nimepoteza mwili yangu kwanza ndio nipate pesa, lakini hii yangu ya kila siku hiyo napatanga kila siku na hakuna mahali niko na kasoro.
Kwa nini? Uwezi sema kwamba labda kama maisha imekusonga zaidi, kama saa hii mambo imepanda, maisha imepanda, kila kitu, bidhaa zote zimepanda, uwezi kubali kama kuna nchi nyingine unauza kidole kimoja milioni 1 alafu ukaweze kutoka katika umaskini.
Siwezi, heri nikae katika umaskini lakini niwe sawa.
Unapenda kwamba uwe na viungo zote sawasawa, lakini uwezi uza kiungo chako kwa ajili ya kupata mali.
Siwezi uza kiungo changu kabla nini ya kupata mali.
Oh, shukrani kabisa. Sawa, shukrani sana ndugu yangu kwa kuchangia swali letu.
Yes, ndio.
Wakati mwema.
Haya pia.
Naam, wanasema kwamba Waswahili wanasema kutembea kwingi basi ndiko kuona mengi. Tumefika eneo lingine ambalo liko na mandhari sawa sawa na jamaa yupo hapa mwendesha boda boda. Jamaa, hujambo?
Sijambo, ni freshi barida.
Uhali gani? Uhali gani?
Freshi barida.
Oh, freshi barida. Hiyo ni kizungu kizunguzungu.
Kiswahili kizungu.
O, Kiswahili kizungu. Naam kaka, wewe unaitwa nani wewe?
Mi wananiita Tony.
Unaitwa Tony.
Eh,
Wewe ni mwendesha boda boda.
hodari, hodari.
Kwa hiyo tumejua kwamba kazi inaenda sawa sawa.
Eh,
Basi kando na hayo, basi tuna swali ambalo tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Hiyo haiwezi, labda niuze pikipiki.
Unasema afadhali uuze pikipiki kuliko kuuza kiungo cha mwili.
Hiyo haiwezi.
Kwa sababu gani?
Hiyo haiwezi, sasa nitaishi aje bila kiungo ya mwili?
Unasema kwamba wewe uwezi ukakubali ukauza kiungo chochote cha mwili kwa ajili ya kupata mali.
Hiyo haiwezi.
Na shukrani kabisa. Lakini tumeshukuru sana kaka kwa kuchangia swali letu.
Poa poa, pia.
Wakati mwema. Na wakati mwema kabisa, nimeshukuru sana. Waswahili husema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. But leo nina bahati, nimepanda katika mashine hii ambayo ni ya safi kabisa. Nimepata ndugu yuko hapa ana tabasamu ya asubuhi. Kaka, hujambo?
Zijambo.
Hali gani?
Njema.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Levis Lekaken baba.
Unaitwa Levis Lekalken.
Yeah.
Hiyo jina ni jina ya upande kule karibu Tanzania kwa mpaka.
Hiyo jina baba inatoka upande wa Kilgoris. Narok.
Nimeshukuru sana kukupata hapa. Wewe ni mwendesha mashine kama haya ama?
Mi ni mlinzi lakini najifunza haya, baada ya siku kadhaa nitakuwa naiendesha.
Hiyo ni kazi nzuri sana kaka.
Asante.
Basi na swali ambalo tunauliza kwamba je, unaweza kubali kuuza kiungo chako cha mwili kwa ajili ya kupata mali?
Vizuri. Niko na sehemu ya mwili ndaweza uza nipate pesa, sababu sometimes unapata uko na viungo havifanyi kazi, kama kuna viungo vingi ndaweza uza nipate mali, then familia yangu iweze kufaidika baadaye.
Kwa hivyo kiungo gani unaweza ona kwamba hakina kazi katika mwili wako ukakiuze ukaweze kufanyia shughuli zako?
Vigo.
Funke, Apostle will hear of this.
Figo.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba figo haina kazi kwa mwili wako?
Iko mbili, moja itaweza.
Kwa hivyo ukipata nafasi ya kuuza moja, wewe unaweza uza.
Ndauza.
Alafu ukafanya mpango yako. Kwa hivyo hiyo ni shwari kabisa. Nimeshukuru sana kaka kwa kuchangia swali letu.
Asante baba.
Wakati mwema.
Pia nawe.